Kwamba tunapewa dola 170,000 kwa ajili ya kugharimia tiketi za timu za taifa zinaposafiri kwenda kucheza nje au mechi za kirafiki kwa timu zote kuanzia youth, wanawake mpaka senior team. Lakini pia tuna hela nyingine tunapewa za equipment dola 170,000 kwa muda wa miaka 4, seko ya miaka 4. Ina maana kwa ajili ya kununua vifaa, viatu, jezi, nini. Kwa hiyo hizo pia ilikuwa hazijakuja. Zilikuja kidogo alafu zikakata baada ya kuona kwamba
Tumechezea fedha sasa.
kwa hiyo sasa hivi na tuzungumze wazi, hata hizi timu zetu tumeona tumesafirisha, tunafanya nini? FIFA wametuambia ili timu zenu zisikwame, tumekwenda kwenye agent, tumefanya quotation, tumepeleka kule, wanalipa moja kwa moja kwa airline. Kwa hiyo wachezaji wetu wanasafiri. Ujue tusitake kukava kwamba Karia akasema kwenye headline. Wenyewe mnajua determination iliwasaidia Wazanzibari, na sisi tulikuwa tuna morali wa chini, lakini katika timu ambazo zilikuwa well zinahudumiwa vizuri ni ya kwetu ya bara. Tumehudumia sana, lakini wenyewe mnajua determination, na ndio hicho kitu ambacho sisi tunakikosa, kupata watu wa psychology kuweza kuja kuongea na wachezaji wetu. Na ndio maana wakuta tunaanza na hawa watoto wadogo. Hawa wakubwa hata kumwambia psychology sasa hivi utamweza. Sisi tunao nao hawa watoto ndio tuwajenge, tuhakikishe kwamba wanafika kwamba wanakwenda wanapigania. Lakini Wazanzibari walikuwa na motive yao, wametolewa kafu, FIFA wanataka waonyeshe kwamba wao, na hata ukiona wakishinda wanasema, wanataja kafu, FIFA, na walikuwa na mabango kabisa. Lakini sasa hivi ni vitu ambavyo determination, kwa sababu hao ndio wachezaji wote tunaocheza nao kwenye ligi huku. Lakini wenzetu kule hata matuzo yao ni tofauti. Kwa hiyo bwana Naheka bana, sasa kusema kwa Karia akasema hivi, lakini wenyewe mnajua.